Nilisema mnakula lakini hamshibi, mnajivika nguo lakini hampati joto. Si tulijifunza jamani? Sasa unaona mwana mpotevu hapa anarejeshewa vazi kwanza. Anapopewa vazi anapewa na viatu, anapewa na pete. Manake nini? Mamlaka. Oh, ukiwa maskini huna mamlaka. Wanenda. Unaweza kuwa ni mzaliwa wa kwanza, ndio wadogo zako hapa pako sawa, wewe hamna kitu. Hata kama mamlaka yako ya uzaliwa wa kwanza unayo, haitafanya kazi. Utaongozwa mpaka na mtoto mdogo. Mungu babake akamwangalia akasema, cha kwanza nikupe vazi. Akavikwa vazi likamkaa kama mtoto wa mfalme. Jamani, hiyo amina, hata baba akisikiliza anaona hivi ninaelewa. Akapigwa vazi, akapewa viatu, akapewa mamlaka, alipewa utayari. Maana saa zingine unaweza ukapigwa kwenye mafanikio na utayari ukaondoka kwako. Hata kuomba huwezi, hata kukimbia kanisani huendi. Hapo ndo unakuwa umemalizika kabisa. Huyu akapewa utayari, akapewa vazi. Alipomaliza akavalishwa pete. Alipomaliza tena Biblia inasema, lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora. Huyu mtu hakuwa na vazi lililo bora. Ninakwambia ukishafanikiwa, ukivaa hata kagauni kabaya kamtumba kana kukaa. Haleluya. Anasema vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu mguuni. Halafu mnakula lakini hamshibi. Anasema mleteni na ndama aliyenona. Halo. Anasema mleteni nani? Ndama aliyenona. Ndama aliyenona anachinjiwa, anapewa mwana mpotevu. Halo.